Sasa Mr. Hassan, wakati unazungumza maneno matamu kwa mke wako, wakati ule alikuwa akikutazama na alifurahi kweli kweli, lakini yeye pia alikuwa na surprise kwako. Okay? Basi nimkaribishe. Karibu kwa ajili ya hiyo surprise.
Namkabidhi mume wangu kipenzi, ni zawadi ndogo sana sana sana. Inawezekana pia ni ya thamani ndogo sana, ni mkanda wa kiunoni. Lakini katika maisha yangu ya ndoa ambayo nimeishi naye, naamini leo ndo naanza rasmi upya na yeye. Hivyo basi, mkanda huu wa kiuno namkabidhi na nitakuwa namvalisha mwenyewe asubuhi. Ninachomuomba, hautakiwi kufunguliwa na yeyote mpaka arudi nyumbani. Namaanisha niliyeufunga ndio nitakayeufungua. Na Mungu amsaidie.
Bana, mmesherehekea kweli kwenye mkanda ufunguliwe na yeye tu. Shilawadu, Shilawadu.